So hivi recently Tecno wamedrop Camon 40 lineup, namaanisha Tecno Camon 40, Camon 40 Pro na Camon 40 Premier. Na apparently AI is the thing. Namaanisha kwamba kama una pay attention utakuwa umegundua kuwa smartphone companies zote zina transform devices zake. Yeah, kila company inataka kuzifanya devices zinazoproduce ziwe na uwezo wa kuinteract na AI kama personal assistant kwenye tasks za kila siku. Sasa pamoja na kuwa na design nzuri, kama kuna features zinaifanya Camon 40 stand out ni AI. I mean, this device is heavily packed with a ton of AI features, but we'll talk about most of them later. For now, let's talk about the design. Na kwa upande wa design nadhani nimewahi kuiona hii design mahala. Sitaki kusema wamekopi, lakini take a look at this. Anyways, tuachane na hiyo. Tecno Camon 40 ina design clean sana na ni nyembamba, na pamoja na kuwa ni simu ya budget, lakini ina muonekano premium sana. I mean, despite ya kuwa wamechukua idea sehemu fulani fulani, kamera bump yao ina modern look na personally nimeipenda jinsi walivyo design kwa namna yao na jinsi inavyoblend na mfuniko wa nyuma ya simu. Tecno Camon 40 ina screen ambayo ina bezels ndogo sana kama flagship phone na ina modern front camera circular cutout ambayo wameifanya iwe ndogo sana ili kumaximize size ya screen ambayo ni usable. Ina IP66 rating ikimaanisha inaweza kuresist maji kuingia kama ni splashes, lakini haipaswi kuzama ndani ya maji. Hii inaweza kusaidia kwenye scenarios kama ukinyeshewa mvua ukiwa nayo lakini hauwezi kuswim nayo. Screen yake ina AMOLED display yenye refresh rate ya 120 Hz ambayo ni HD yenye size ya inchi 6.78 diagonal ambayo honestly speaking rangi yake ni sharp na vibrant. Sasa moja ya distinguishing features za hii simu ni durability. Inakuja ikiwa protected na King Panda Glass ambayo ni very durable kiasi kwamba hata ikidondoka mpaka height ya mita 1.5 haiwezi kupasuka. Na kwa upande wa security na privacy, na under screen fingerprint reader ambayo ina sense kwa haraka sana, lakini pia ina infrared blaster ambayo sometimes wanaita IR blaster ambayo inaisaidia kuconnect kwenye vifaa vingine kama TV au AC ili itumike kama remote. Kwa pembeni upande wa kushoto kuna hii button ambayo Tecno wanaita one tap button ambayo uki long press ina activate Era ambayo ni voice assistant kwenye devices za Tecno kama ilivyo Siri kwenye devices za Apple au Bixby kwenye devices za Samsung. Lakini pia hii button inaweza kuwa customized ikafanya action nyingine simply kama ilivyo action button kwenye latest versions za iPhone. Now let's address the big elephant in the room. I mean, what really makes this phone iconic, which are the software and the AI features. Hii simu ina run Android 15 na UI ya iOS 15, ambapo speaking of software, Tecno wanatoa mpaka miaka 2 ya software support, ambalo sio swala zuri sana ukilinganisha na Android based companies nyingine kama Google ambao wanatoa mpaka miaka 7 ya software support. Na namna nyingine ya kuaccess AI powered personal assistant wa Tecno ni kuswipe kushoto kwenye home screen. Hapa utakutana na features kibao za AI kama AI image generator na AI eraser. Na feature nyingine ya AI ni image to document converter ambayo let's say ukiscan document yako ambayo ni hard copy inaweza kuiweka kwenye format ambayo unaweza ukaiedit maandishi. Lakini pia kuna AI problem solving tool ambayo ni space ambayo unaweza kuweka swali lako la let's say hesabu na likasolviwa na AI. Sasa kama ni mwanafunzi, hii feature inaweza kukusaidia sana kwa maana ya unaweza kuitumia kufanya assignments tofauti tofauti, lakini unatakiwa kuwa cautious kwa sababu AI hazija stable bado. Kwa hiyo huwa zinakosea majibu sometimes, bado zina hallucinate. Feature nyingine ni call summary na call translation ambapo inakupa summary ya maongezi yako na mtu mwingine, lakini pia kama hauifahamu lugha anayozungumza inaweza kukupa translation. Ukija upande wa kamera, na main camera yenye megapixel 50 ambayo ina optical image stabilization, lakini pia ina ultra wide camera yenye megapixel 8, na ukiangalia chini kabisa utaona kuna kamera hiyo ya tatu. Hii haijafahamika inafanya kazi gani. Ukiangalia pembeni ya camera bump utaona flashlight ambayo hiyo nyekundu juu yake ni LED indicator ambayo huwa inawaka kama kuna notification au unapigiwa simu. Lakini vile vile kwa mbele ina front camera yenye megapixel 32. Ina chipset ya MediaTek Helio G100 Ultimate ambayo ni 6 nanometer chipset ambayo frankly speaking ni cheap na haiwezi kuhandle heavy duties kama heavy gaming. Inakuja na baseline storage ya 128 gigs na RAM ya GB 8 na ina betri yenye milliamp hour 5200 ambayo ni betri kubwa sana ambayo hata kama una matumizi heavy inaweza kwenda mpaka masaa 24. Ina wired fast charging ya watts 45 ambayo kimsingi inaweza kuchaji kutoka asilimia 0 mpaka asilimia 100 ndani ya dakika 50. Inakuja kwa price ya dola za Kimarekani 200 ambayo ni roughly approximately sawa na shilingi 500,000 za Kitanzania. Sasa kwa features zote hizi, price na quality ya simu, nadhani nimeanza kuelewa kauli ya Marques Brownlee. Marques Brownlee amewahi kusema kwamba good phones are getting cheaper and cheap phones are getting better. Emphasis on cheap phones are getting better. Anyways, thanks for watching, na kama una enjoy contents za tech, make sure una subscribe ili usikose updates kama hizi in the future. Peace.